Yes, tarehe 9 mwezi wa 8, karibu tena kwenye Sekeseke za kimichezo. Nikukaribisha leo dimbani ni mimi James Ebo, tukatazame taarifa mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani, Kagame Super Cup inaendelea kuchezeka, imefika katika hatua ya nusu fainali ambapo ratiba inaeleza nusu fainali timu nne ambazo zimetinga katika hatua hiyo. Mchezo wa kwanza wa nusu fainali utaanza kuchezeka hapo kesho ambapo utakutanisha Express pamoja na kikosi kutoka Zanzibar KMKM, ambapo pia siku ya Jumatano Azam FC watakuwa wanawakaribisha Nyasa Big Bullet katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hiyo ni hatua ya nusu fainali ambapo juzi kikosi cha Young Africans kilitolewa katika michuano hii ya Kagame Super Cup. Yes, taarifa ya pili ambayo imenifikia leo kwenye meza sekeseke za kimichezo, usajili unaeleza kwamba klabu ya Young Africans siku ya jana imesajili golikipa kutoka Mali, golikipa wa timu ya taifa ya Mali pamoja na kikosi cha Estadi di Malini, ambapo jana amekamilisha usajili wake dhidi ya kikosi cha Young Africans. Golikipa huyu nikupe tu historia yake fupi ama baadhi ya taarifa ambazo zimenifikia kwenye meza ya kimichezo katika msimu wa ligi kuu ambapo amecheza katika ligi ya Mali 2013 alitoa ligi kuu ya Mali na pamoja 2014, 2015, 2016 na mwaka jana 2020 na mwaka huu 2021 alitoa ubingwa wa ligi ya Mali. Djigui Diarra golikipa huyu. Pia historia inanieleza amewahi toa FA ya mwaka 2013, 2015 pamoja na mwaka huu 2021 alitoa ubingwa wa FA ya pale Mali. Na pia historia inaeleza amewahi toa kombe la Malini Cup 2014 pamoja na 2015. Na historia pia inamueleza Djigui Diarra katika timu yake ya taifa fainali ya CHAN 2016 pamoja na 2021 aliwahi toa ubingwa wa CHAN katika timu yake ya taifa ya Mali, na yeye akiwa kama nahodha wa kikosi cha Mali ama timu ya taifa ya Mali. Na pia historia katika timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20 aliwahi fika katika hatua ya tatu bora katika michuano ya under 20 katika FIFA, nikiwa na maana kombe la dunia aliwahi fika katika hatua ya nafasi ya tatu katika timu yake ya taifa ya Mali. Pia amewahi kuwa golikipa bora wa ligi ya Mali mwaka 2015 pamoja na mwaka jana 2020. Na mara ya mwisho nikwambie tu historia yake na nieleza katika dukuzi mbalimbali amewahi kuwa golikipa nambari 2 Afrika mwaka 2015 alishika nafasi hiyo. Djigui Diarra ni golikipa wa sasa wa kikosi cha Young Africans. Na hizo ni baadhi ya data ambazo zimenifikia leo kwenye sekeseke za kimichezo. Unaweza ukatambua ni golikipa aina gani. Je, msimu ujao Aishi Manula atakuwa amepata chanjo ama mpinzani sahihi katika kupambania nani golikipa bora wa ligi kuu soka Tanzania bara? Tukutane msimu ujao. Na pia taarifa pia katika usajili inaeleza kwamba majira ya saa 8 siku ya leo Young Africans itakuwa inamtambulisha mchezaji mwingine mpya. Nikwambie tu endelea kusimama hapo hapo ambapo ulipo ukidukua sehemu mbalimbali ikiwemo katika peji ya Instagram ya Bona TV. Na taarifa hiyo inaeleza ni kwamba ni Khalid Aucho, kiungo ukabaji ambaye anatumika katika kikosi cha Uganda The Cranes. Huyu atatambulishwa majira ya saa 8. Tusubiri na kuona atakuwa ni Khalid Aucho ama mchezaji mwingine majira ya saa 8. Kaa hapo hapo, tutakuletea taarifa zote ambazo zitajiri ndani ya usajili. Taarifa ya mwisho na ya tatu ambayo imenifikia leo kwenye sekeseke za michezo, kikosi cha Simba Sports Club kimeanza kurejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa mashindano mwaka 2021 2022 ambao utaanza kuchezekwa katika mwezi wa 9, nikiwa na maana mwezi ujao. Simba Sports Club leo wameanza kurejea kambini baadhi ya wachezaji mbalimbali kama unavyowatazama, akiwemo Clatous Chota Chama, Tadeo Lwanga pamoja na wachezaji wa ndani akiwemo Jonas Gerard Mkude, ambapo kikosi hicho kitapaa kwenda kutia kambi katika nchi ya kifahari Morocco, ambapo msimu ujao watakuwa wanafanya pre-season huko Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano. Hizo ni taarifa mbalimbali ambazo leo nimekukusanyia katika meza ya kimichezo ya Sekeseke. Nilikuwa ni mimi James Yebo, nyuma ya kamera ni kameramani bora katika kizazi hiki, namzungumzia director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine. Hii ni Sekeseke za kimichezo.